Listen in.
Good morning there in studio. We are in Garissa Library, one of the biggest polling station here, a place of interest for both incumbent Aden Duale and also Farah Maalim, because this will be the tallying center for Garissa Township constituency later in the day. As you can see, hundreds of voters are in the queue, and they're saying they woke up very early in the morning to come and maybe cast their vote for the leaders whom they think is the best choice for them. Let's speak to a few of them and listen what they had to say.
Niliingia baada ya salatu subhi ambayo ni saa 11:30 na bado unasimama kwa laini, na ninaona ya kwamba laini hayuko sasa, haiendi vizuri kwa sababu wale wahusika ya IEBC hawajajipanga vizuri mapema, so wanajipanga, tuko katika laini ambayo imetuchelewesha.
Kwa nini labda? Na kwa nini watu wanasukumana? Kwa nini?
Tunasukumana kwa sababu tumechelewa. Wengine wamekesha hapa, walikuja saa 9 usiku, saa 10, ndio sababu wanasukumana na hakuna kitu inaenda. Kama line ingeenda vizuri, watu wa IEBC kama wangeenda sawa sawa, hakuna kusukumana. Kusukumana ilisababisha kwamba hakuna kazi inaendelea kule ya ndani, wamejifungia malango, wananchi wanasimama nje, ambayo hiyo hatuoni kama ni sawa sawa.
That is one of the voters here, and he have started saying, he's telling us that the process is going slow here, although it is early, but the process is going slow. Labda tuambie ndugu yangu, habari yako?
Mzuri sana.
Ulifika hapa saa ngapi?
Nilikuja saa 11. Yeah.
Na bado hujaingia ama?
Bado sijaingia, naona ni kama hakuna order hapa, hawajajipanga, watu hawajajipanga vizuri, so I think ndio imechelewesha.
When you look at that place there, where IEBC has actually posted names, they are unfair there, because what is needed is not everybody can read and write. Not everybody can access their systems through technology. So it would have only been ideal if they would have posted a clerk to make sure that those voters don't get disenfranchised.
Labda tuambie unajihisi vipi kwa sasa uko
Sijihisi mzuri, maana nilishafika hapa saa 10:30 usiku na nishasimama kutoka mwanzo kwamba laini ambayo mnafika kwa wakati huu hatujafikiwa na hakuna mpangilio mzuri jinsi vile watakavyoingia kupiga kura. Tungeomba kwamba kuwe na askari ambao angeweka mtaratara mzuri, laini iwe sawa sawa, na wale walio ndani pia watufanyie kazi ambayo inafaa. Maana kutoka saa 10 sisi tuko kwa laini na bado hatuelewi tutamaliziwa lini. Maana nikiangalia laini bado ni mrefu na hatuelewi wale ambao hawajafika watahudumiwa mpaka sasa wakati gani. So tunaomba warekebishe hiyo ndio hata sisi tuwe na haki ya kupiga kura kwa wakati unaofaa. Yes.
So that is Garissa residents voter, especially in this Garissa library. And they're saying they would like the process to continue as smooth as they want, because they don't want to stay in the line the whole day waiting to cast just one vote. So we'll be giving you an update on the developing story here in Garissa. Back to you, studio.
That is Hamza Yusuf giving us a look at the situation there in Garissa. And of course, our